Africans wanacho kwa hivi sasa, wana kina uwezo wa kutoa ubingwa wa Afrika kwa maana ya ligi ya mabingwa?
Wanasema kuna huwezi kusema haiwezekani, si ndio? Lakini kuna ugumu mkubwa, si ndio? Haiwezekani, huwezi kusema kwa sababu hii ni football na tunapenda mpira wa miguu kwa sababu ya surprises ambazo kila siku zinaweza zikatokea, si ndio?
Zinatokea.
Ya, lakini Yanga kwa sasa sio timu ambayo wakikwambia kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika na wewe ukaamini tu moja kwa moja,
Kwa nini usiamini?
kwa sababu ya historia, si ndio? Lakini kwa sababu ya quality ambayo iko mbele, si ndio? Yaani kuna timu ambazo tumezoea kwamba hawa ni kama wamehodhi haya mashindano ya Champions League, si ndio? Yes, yaani unawaza quality kama za Ahli, Esperance, Wydad, TP, si ndio? Mamelodi kwa mfano. Kwa hiyo hizo ndo timu ambazo hata wakisema kwamba malengo yetu season hii ni kwenda kuchukua Champions League, unawasikiliza na unawakubalia, eh? Lakini kwa timu ambayo msimu uliopita tu malengo yalikuwa ni group stage, si ndio? Lakini wakavuna zaidi wakafika robo finali, alafu msimu huu wanakwambia tuende kuchukua ubingwa, unaona kama kuna ugumu, si ndio?
Robo finali.
Kwa sababu always kuna hiyo process, kuna huo mchakato. Ndio maana hapa karibuni, wewe mara ya mwisho umesikia timu mpya ambayo haijawahi kutoa ubingwa wa Afrika, umesikia ni lini? Timu gani?
Zamani sana.
Umeelewa? Yaani katika context hiyo sio rahisi kwa timu mpya kuchukua ubingwa wa Afrika, umeelewa?
Lakini huoni kwamba Gamondi labda kuna kitu ambacho amejifunza na kuona kupitia ligi ya mabingwa ya msimu uliopita, kwa sababu kama ambavyo umetoka kuzungumza mwenyewe, mipango yao ilikuwa ni kufika group stage, waka overachieve kwa kwenda mpaka katika hatua ya robo finali, na pengine isingekuwepo VAR tungeona Young Africans katika hatua ya nusu finali, si ndivyo? Dhidi ya Mamelodi ile mechi yao. Huoni kwamba labda anayo sababu yoyote ya kuzungumza hiki ambacho amekizungumza kwa sababu ya yale ambayo ameyaona na anajua pengine apite njia gani ili kuweza kufikia pale ambapo anatamani kuona anafika?
Bado ilikuwa ni kwa sababu hayakuwa ni malengo ya Yanga kufika robo finali, si ndio?
Sasa hivi wameweka malengo ya kuchukua ubingwa.
Bado yani kwa sababu hayakuwa malengo, bado unaona kwamba ilikuwa ni fluke wao kufika robo finali, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana hapa tunasema hata kufika fainali na kutoa kombe bado itakuwa ni fluke.
Ni fluke.
Ndio maana nikasema hatuwezi kusema haiwezekani, lakini kuna ugumu mkubwa wa timu ndogo kama Yanga mwanzoni tu mwa mashindano lengo yao kuwa ni ubingwa wa Afrika,
Timu ndogo wapi?
eh?
Timu ndogo wapi?
Barani Afrika.
Barani Afrika.
Yes.
Na okay, sawa.
Yeah.
Wakati tunazungumza kuhusiana na kick off one, tulikuwa tunaangalia namna ambavyo Prince Dube anaweza akaibeba Young Africans katika mechi ya kesho. Kocha wa mpira Kanaka Mfumu pia alichangia. Labda nisome kile ambacho alikizungumza. Anasema sidhani kama Dube.
Wapi uko kwenye vijiwe vya kidijitali?
Yes.
Okay.
Alinitumia ujumbe hapa akasema sidhani kama Dube hana confidence kwa kuwa hafungi. Hapana. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu huwezi kutumia kila nafasi ukafunga. Ingekuwa hivyo basi tungekuwa kila mechi timu inafunga goli 10 au zaidi. Watu wanatakiwa kujua mchezaji yeyote anayekosa magoli mengi, maana yake kwanza anajua kujiposition na kupata mipira, pili ana confidence ya kucheza. Umeona eh? Sasa kwa kochi yoyote ni rahisi kuendelea kumtumia mchezaji wa namna hii kwa kuwa kazi kubwa inayokuwa inabaki ni kumfanyia mazoezi kila mara ya namna ya kufunga, na akiimarika hapo maana yake magoli yataanza kufululiza. Umeelewa eh? Umemwelewa kocha eh? Lakini pia tusisahau kuwa kwa timu yoyote na Yanga ikiwemo, kwa timu yoyote na Yanga ikiwemo, ufungaji umekuwa si jukumu la mchezaji mmoja tu.
Kila mchezaji wa Young Africans hasa hawa wa nafasi za mbele wote wanajua kufunga, hivyo sioni sababu ya kumtwisha mzigo wa kufunga Prince Dube pekee. Umeelewa?
Kwani kwa mfano msimu uliopita ambacho hasa kilikuwa kinazungumzwa kwa mtu kama Mzize ilikuwa ni kitu gani?
Mzize sijui kwa muktadha upi sasa, alikuwa anakosa sana magoli.
That's it. Ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa Mzize ni kwamba Mzize anakosa sana magoli, si ndio?
Magoli.
Ambacho kinazungumzwa msimu huu kwa Dube,
Ndio. Amekosa magoli.
Dube anakosa sana magoli. Kwa hiyo unachogundua ni kwamba kwa hicho ambacho amekizungumza Mwalimu Kanaka Mfumu, sawa, kwa maana akisema kama ni quality ya Dube kwamba anakaa kwenye nafasi, ni quality pia Mzize ambayo yuko nayo.
Lakini anafunga.
Mzize msimu uliopita alikuwa anakosa magoli mengi kwa sababu na yenyewe alikuwa na uwezo kukaa kwenye nafasi kama hivi ambavyo Mwalimu Kanaka Mfumu anazungumza kama ni ubora wa Dube kukaa kwenye nafasi.
Nafasi akafunga.
Lakini kwa nini Yanga wamekwenda kwa Dube? Walihisi anaweza kuwa ni upgrade ya Mzize, kwamba huyu anakosa sana nafasi, tukimleta Dube huyu ni clinical zaidi kulikoni Mzize. Sawa, lakini tunachokiona sasa hivi ni kile kile, na tunapomtaka Dube afunge hatusemi kwamba afunge kila nafasi anayopata. Yaani hiyo ni haiwezekani. We all know kwamba mshambuliaji hawezi kufunga kila nafasi, na ndio maana football ni low scoring game. Yaani katika michezo football ni low scoring game. That's why hatusemi kwamba Dube afunge kila nafasi ambayo na haiwezekani, si ndio? Lakini angalau kuwe na uwiano wa nafasi ambazo anazipata, si ndio? Na magoli ambayo anafunga, ndio kitu ambacho tunazungumza.
Sawa.
Yeah.
Basi tuache hayo, ni maoni ya kocha wa mpira Kanaka Mfumu kuhusiana na Dube ambaye analalamikiwa sana kwamba anakosa nafasi nyingi za kufunga anazozipata ndani ya kikosi cha Young Africans. Tuachane na taarifa hiyo. Taarifa nyingine ni Kagera Ken Gold, ngoja tuone ni leo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Kagera Sugar dhidi ya Ken Gold wanakutana hawa. Hivyo tunaweza tukawahitaji hawa.
Hiyo ndio kusikia, acha wafu wazikane wenyewe.
Kwamba nini?
Acha wafu wazikane wenyewe.
Kagera Sugar mechi 4, umetoka sare moja, nyingine zote shughuli.
Na hawajafunga hata goli.
Hawajafunga goli hata moja.
Yaani hapo ni asiyefua na asiyeoga hapo.
Suluhu. Sasa nani ana afadhali?
Sasa ndio utajua mwenyewe kati ya kuoga na kuvaa nguo chafu. Kipi kina afadhali?
Kina afadhali.
Asiyefua na asiyeoga.
Sasa hapa asiyefua ni nani na asiyeoga ni nani?
Ndio sasa uangalie. Kwa sababu Kagera na hajafunga hata goli.
Si wewe unaniambia. Kagera amecheza mechi 4.
Ana pointi moja.
Amesuluhu mechi moja, ana pointi 1, kapoteza 3.
Ken Gold
Ken Gold amecheza mechi 3 zote kapoteza.
lakini yeye angalau kafunga goli.
Ken Gold yes amefunga goli, alifungwa na Azam na Namungo sijui na Singida Big Stars I think.
Ken Gold kafunga goli.
Wakafungwa magoli 3-1 nadhani. Yes. Kwa hiyo sasa ambaye hajafua nani, ambaye hajaoga nani?
Angalau yeye naona kama Kagera ni asiyeoga.
Sawa, ngoja tuone nini ambacho kinakwenda kutokea katika hii mechi. Lakini unajiuliza Kagera Sugar sijui wamekwama wapi msimu huu. Wameanza vibaya sana unajua. Nini ambacho kinawakabili?
Nimeangalia mechi zao, Kagera wanacheza mpira mbovu.
Bovu. Kwa maana kocha sasa hapo.
Anacheza yes, kocha anapaswa kujitathmini. Yaani Kagera ile ambayo nimeizoea chini ya Meki, unajua Kagera ukienda pale Kaitaba wanacheza beautiful, expansive, unajua wanavutia, lakini sasa hivi hawavutii, hawafungi magoli.
Shindani mkubwa.
Yaani basi tu unaona kama timu ipo ipo. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu ana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu Kagera ni moja kati ya timu ambazo zimejiestablish muda mrefu kwamba hii ni timu ya ligi kuu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya. In terms ya quality, unaangalia kwenye timu, of course quality sio mbaya sana. Tarik Saif Kiakala, Judika Mafi yuko pale.
Hivyo Luhende bado yupo? Luhende.
Luhende bado yupo. Umeelewa? Yes, Luhende bado yupo. Kwa hiyo Timu ina quality ambayo bado wanaweza
Wakacompete.
wakapambana. Yes.
Na Ken Gold inawezekana ni ugeni katika ligi kuu, wakati huu ambapo aliwapandisha daraja ndio anatarajia kusimamia katika mechi ya leo.
Sasa hiyo ndo tunataka tuone, kwa sababu kinachozungumzwa ni kwamba Mizengwe imemtoa mwalimu aliyekuwepo Fikiri Elias, si ndio?
Fikiri.
Kwamba aliyepandisha timu, afu wakati timu inapanda akaletwa kocha mwingine, lakini yule akapewa nafasi nyingine kwenye timu. Ndio maana yake Jumanne Chale ndo alipandisha timu daraja.
Sasa alikuwa bado nani? Ndio. Kwa hiyo alikuwa bado nafasi ya kuendelea kuwepo katika benchi.
Alikuwa ni sporting director kwenye timu.
Sporting director, okay.
Na ukimsikiliza Fikiri anasema kuna wachezaji ambao yeye aliwataka lakini hakuwapata. Na kinachoonekana ni kwamba huyu sporting director, kwa sababu sporting director maana ni kiunganishi cha management.